Ungana nasi kila siku kwa kupata habari za burudani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Kuwa na habari ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuhusu mwanadada Elizabeth Michael Lulu, ambaye habari hizo zilikuwa zikisema kwamba Lulu amekataa familia yake isikate rufaa baada ya yeye kuhukumiwa jela miaka 2 baada ya kukutwa na hatia ya kumuua aliyekuwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba bila ya kukusudia. Na taarifa hizo zimekuwa zikinukuliwa kwamba zimetoka kwa mtu wa karibu wa Lulu ambaye alikuwa bega kwa bega na Lulu tangu kuanza kwa kesi yake, si mwingine bali ni Dr. Cheni. Sasa Dr. Cheni ameweza kufunguka na kusema kwamba si kweli kwamba Lulu amesema hivyo na yeye hajatoa taarifa kama hizo. Nikimnukuu Dr. Cheni anasema kwamba sio kweli, mimi sijazungumza na Lulu tangu siku ile ya hukumu. Kwanza sikuwepo mahakamani na hadi leo ninapoongea na wewe sijaenda kumtembelea gerezani. Kwa hiyo hayo maneno siyo yangu, alisema Dr. Cheni. Novemba 13 mwaka huu, Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam ilimhukumu Lulu miaka 2 jela baada ya kumkuta na hatia ya kuua bila kukusudia, kosa alilolifanya Aprili 7 mwaka 2012 baada ya kuwa ndiye mtu wa mwisho kuwa chumbani na mwigizaji mwenzake marehemu Steven Kanumba aliyefariki siku hiyo.